Rais kwa sababu ametuteremshia mvua ya maendeleo. Tumepata mvua ya madarasa, tumepata mvua ya vituo vya afya, tumepata mvua ya hospitali, tumepata mvua ya barabara, tumepata mvua ya maji, tumepata mvua ya umeme, tumepata mvua ya kilimo. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nikueleze, kuna watu walikuwa wanadhani kwamba haya hayawezi kufanyika na mama ambaye ni shupavu. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu tunampongeza pia kwa sababu baada ya kufanya yote haya na kuweka miundombinu vizuri ambayo tumeona barabara zetu Mheshimiwa mbunge amezungumzia. Tumetoka kukagua daraja pale, ni miundombinu, na hiyo imeenda nchi nzima. Hapa sisi Shinyanga, ile treni inayoenda mbio itapita hapo. Kiwanja cha ndege pale kitakuja, ni miundombinu. Nani kafanya hiyo? Ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Juzi amepata tuzo kwa ajili ya hayo. Huyu ni mwanamke shupavu, mwanamke wa mkakati, ni rais ambaye anafikiria wananchi wake na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa hiyo. Lakini tumpongeze pia, ndugu zangu, ngoja nikuambieni, si mnaona kwenye ramani kuna dunia kule, sio? Kuna marais kule vigogo wakubwa, kuna rais wa Marekani, kuna rais sijui wa huko wapi na nini, kuna Uingereza kule waziri mkuu na marais wengine wote. Lakini mnajua si wana nguvu sana wale, si ndio mataifa makubwa, kila mtu anataka kukimbilia kule. Lakini katika wale marais 100 na watu wengine mashuhuri duniani 100, Mama Samia Suluhu ametambulika mle. Nataka Lupondo kule, kwa sababu mama ametambulika. Hivi fikirieni, dunia nzima rais wenu ametambulika. Akitambulika, wewe Mtanzania si umeshatambulika? Ukienda ukasema mimi ni Mtanzania, kila mtu anasema Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo tutembeeni kifua mbele, kwa sababu mama amejitambulisha duniani na ametutambulisha sisi wa Tanzania. Tulilobaki ni kusema sisi wa Tanzania tunatamba kwa sababu mama ametutambulisha, mama anatulea. Mama anapenda watoto wake wote. Tumepewa kitu katika mikoa yetu, wilaya zetu, kata zetu, vijiji vyetu. Shinyanga hatukuachwa, tumepewa madarasa pia, hatukusaulika, tumepewa shule ambayo inaanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kutakuwa na watoto wa kike 1000 wanakaa pale, mabweni yanatengenezwa, maisha yao yatakuwa ni mazuri. Tutatoa madaktari, tutatoa makapteni wa kuendesha ndege, tutatoa mainjinia. Hiyo yote ni Mama Samia Suluhu Hassan. Lupondo tena.